J. Alex Anangwe tunawaletea maoni ya Wakenya episode 24. Ile tulisema ni kubwa. Wacha tujue leo tuko na nani, atueleze majina na atupee maoni yake kuhusu maisha ya Kenya Kwanza. Habari ya Mkenya mwenzangu?
Nzuri sana my friend.
Kwa majina unaitwa nani?
Majina ni Samuel Waka,
Yes.
mzaliwa hapa Kenya.
So tunachukua maoni ya Wakenya kuhusiana na maisha vile inawapeleka na serikali ya Kenya Kwanza. Ilisema inaanza chini. So kivyako unaona serikali ya Kenya Kwanza inafanya jambo gani?
Kitu ya kwanza, serikali ya Kenya imedharau sisi watu wa chini kulingana na maoni yangu.
Yes. Ehe.
Ingekuwa serikali mzuri, ingeangalia sisi wale watu tunapata pesa kidogo sana.
Yes.
Kama sisi ni watu wa jua kali.
Yes. Ehe.
Jua kali sasa wamelazimisha lazima ukatwe pesa.
Yes.
Hiyo pesa unakatwa, hujui unakatwa ya nini, hujui inaenda wapi, na wajui wanakukata wanakubakishia nini.
Mhm.
Example, labda unapata unafanyia shilingi 800 kwa mjengo, unalipwa kwa mwisho wa mwezi.
Yes. Yes.
Unapata wamekata vitu mingi, na hizo vitu wanakata wajali wanakubakishia nini na wewe?
Mhm.
Kuna watoto inafaa usomeshe, kuna nyumba inafaa ulipe, pesa ni kidogo.
Mhm. Yes. Yes.
Hakuna pahali unaweza enda useme mshahara yako inafaa iongezwe na usikizwe.
Mhm.
Ukiangalia wabunge wenye tunachagua hawa tunaweka huko kwa serikali, wakishafika huko hawajali sisi wadogo.
Yes. Yes. Yes.
Kitu ikienda bunge wachatilie yenye inahusiana na mwenyeji wa chini, hawashughuliki nayo sana, wanakuzia tu, wanaachana nayo.
Mhm. Mhm.
Sasa hiyo ndio inatuumiza sana.
Ungepewa nafasi upatane na Rais Ruto, ungemweleza jambo gani?
Ningepewa rais nafasi nipatane na Ruto,
Yes.
ningeelezea yeye sana sana aangalie sisi vijana.
Mhm.
Sasa anasema saizi ati kazi kwa vijana hii ya kujenga manyumba. Hizo nyumba ndio utapea kijana atajenga mwaka moja mbili, wakati inaisha, huyo kijana ataenda wapi?
Mhm. Yes.
Ataenda wapi huyo kijana?
Mhm.
Rais, kuna mashamba ya serikali kwa hapa Kenya mingi kubwa kubwa tu,
Yes.
atafute nchi za nje vile anaweza fanya factory sikuwe Kenya mingi, ndio vijana waandikwe kwa hizo factory.
Mhm. Mhm.
Aangalie factory gani anaweza leta Kenya, vijana waandikwe kwa hiyo factory. Lakini mambo ya mjengo ya nyumba hizi anajenga ati vijana sasa wafanye mjengo, hiyo mjengo itafika pahali hizo nyumba ziishe.
Mhm. Ni kweli.
Zikishaisha, yeye amefanya tamu yake, amepokea pesa yake, ametoka. Na jambo la pili, hii kitu tena inaona inasumbua sana Kenya ni hii katiba ilipitishwa ati president afanye miaka 10.
Mhm. Yes. Mhm.
Hiyo itakuumiza kitambo, ujue tunaumia, itakuwa late.
Yes.
President inafaa katiba hata ingekuwa hivi. President, wananchi wakiona huyu president anatupeleka mzuri,
Mhm.
ya aendelee kutuongoza tu.
Kwa leo tutawachia hapo, tutaendelea kwa siku ingine kufuatilia. Ngojea episode 25 itakuwa kubwa zaidi kushinda hii. Hiyo ni maoni tu, mwanzo ya maoni ya Wakenya, na tunaenda ndani kwa ndani kuchukua maoni, tusikie Wakenya watasema jambo gani. Asanteni kwa wakati wenyu Wakenya.